Asante sana baby. Leo nimeenjoy sana. Nimefurahi kwa penzi lako tamu. Nimefika pale ninapopahitaji.
Usijali, ni wajibu wangu kuhakikisha unafurahi na unafika kileleni.
Na leo nimefika kileleni hasa, maana sio kwa jasho inalotiririka mpaka kijasho chembamba. Game ya leo ilikuwa nzito.
We.
Baby, alafu naomba nikushukuru. Sijawahi kujuta kuwa na mahusiano na wewe. Na kiukweli umekuwa msaada mkubwa sana kwangu toka tuanze kuwa kwenye mahusiano. Umekuwa ukinisaidia vitu vingi sana. Kwa hilo nikusifu na nikupe hongera zako.
Asante.
Baby, na vipi kuhusu lile jambo langu nilokuomba? Maana umekuwa unanipa ahadi kila siku. Alafu shida nayo hiyo pesa.
Pesa. Okay, anyway. Subiri, kuna mambo fulani hivi nijaribu kuweka sawa hapa katikati, nitakupatia. Usijali.
Kwa baby, tena niendelee kusubiri kweli?
Sasa una wasiwasi gani? Kwani vitu ngapi nimekufanyia? Kuwa na subira, nitakupatia.
Sawa. Sawa, hamna shida basi, acha niendelee kuvumilia mpaka utakaponipatia.
Kuwa na amani. Leo hapa tu enjoy, tumekuja kufurahi au mambo mengine mengine haya iko kwanza pembeni. Sawa? Leo ni bumper to bumper.
Weka tuweke.
Mwendo wa show kwa show.
Ah, baby.
Doni, kama tulivyoongea kwenye simu, kiukweli rafiki yako amekuwa ananipa changamoto kubwa sana upande wa swala la huduma. Hivi ninavyokuambia inaweza kapita wiki, wiki mbili, hajui nakula nini, hajui naishi vipi. Juzi kati hapa nilikwama upande wa swala la kodi ya nyumba. Nilimuomba lakini nilisugua meno kuipata hiyo pesa. Hivi ninavyokuambia nimempigia simu, nimemuomba nisaidie 500,000. Mpaka leo hii ninavyokuambia sijaona simu yake. Na mi pia nikimpigia simu hapokei wala hanijibu message. Hivi rafiki yako mimi ananichukulieje?
Mwanaume anaweza kukuonga miaka 3 mfululizo akila bata na wewe na kukutatulia shida zako kwa wakati, akavumilia vibomu vyote na kukupa kila kitu unachokitaka, lakini akaja kukuacha dakika ambazo kutarajia. Kuna dada mmoja aliwahi kuja kwangu kuniomba ushauri ya kuwa mpenzi alimpa kila kitu kuanzia kumnunulia ruku, vocha na vitu kibao vya ndani, lakini anashindwa kuelewa kilitokea nini mpaka anakuja kukumbana na picha za harusi za huyo mwanaume akifunga ndoa. Na hii ipo sana kwa jamii yetu, hasa wanawake wanaoishi maisha kama haya. Anamwamini mtu na kutokea mwisho wa siku mwanaume anakuja kuoa mtu mwingine. Sasa nisikilize. Tambua kuwa wanaume wengi wana hofu ya kuoa mwanamke mwenye matumizi makubwa kipesa, mwanamke anayependa starehe, mwanamke ambaye hana uwezo wa ushauri mzuri wa kifedha. Hakuna mwanaume anayeweza kumwoa mwanamke anayelialia shida kila siku. Ukimuomba atakupa vizuri tu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kukutoa kwenye mstari wa kukuoa. Nowadays makalio makubwa na sura nzuri sio issue tena. Mwanaume anaangalia asili ulionao na akili unayompa katika kuhangaika kwenye maisha. Ukiona bata zinazidi, anakuonga sana. Hakuna future yote anayoipanga na wewe zaidi ya outing za weekend na sex. Na asipokuwa na hela kutafuti kabisa. Ujue tu uko bandarini unasubiri treni. Kuwa makini, ipo siku utakuja kusugua meno kwa mkaa.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.